Tupo hapa Kigamboni kwa ajili ya swala moja kubwa zaidi. Tumekuja kuwafuata wananchi na kuwaletea elimu inayohusiana na masuala mazima ya bima ya afya, ili wananchi waweze kupata fursa pana na uelewa mpana wa kujua vifurushi ambavyo vinatolewa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Na kama ambavyo mmeona, tumepita maeneo haya ya mikusanyiko mbalimbali, tumepita kwenye madaladala, tumepita kwenye vibanda, tumepita kwenye maduka makubwa kwa madogo. Lengo ni kuhakikisha mwananchi anapata uelewa, na tumewapa nafasi ya kutusikiliza, na wao kwenye maswali ambao wanayo wameleta maswali, tumewajibu maswali na wakapata uelewa mkubwa zaidi. Hatimaye wameweza kujiunga na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Mazoezi kama haya ni mazoezi endelevu ambayo tunahakikisha kwamba tutaendelea kuwafikia wananchi pale ambapo wapo. Na kwa kuanzia tumeanza na Kigamboni. Kwa tunahakikisha Kigamboni nzima itapata elimu kuhusiana na masuala ya bima ya afya na watapata fursa pana ya kujiunga na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, ili kuondoa dhana potofu ambao wananchi wanayo kwamba pale ambapo wataumwa ndio wanahangaika kutafuta bima. Lakini sisi tunataka mwananchi akate bima kabla hajaanza kuugua, ili atakapokuwa amepata changamoto ya kuugua asifike kupata changamoto ya kuuza mali zake. Tumeona na tumeshuhudia wananchi wengi wamefika tu wanapoumwa kwa sababu hawakuwa na bima, wameuza mali zao, wengine wameuza nyumba, wengine wameuza mifugo, lakini yote hii ni kwa sababu hawakuwa na bima mapema. Na ndio maana sisi tumeona hii ni fursa yetu kuja kuwafikishia elimu ili waweze kuelewa na kujiunga na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya.
Wananchi wa Kigamboni na maeneo ya karibu tunawakaribisha sana katika stendi yetu ya Feri muje kupata huduma ya kujiunga na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Tunatoa huduma za kuwasajili wanachama wapya, tunawaelezea kuhusu huduma gani mtakazozipata. Kwa hiyo wananchi tunawakaribisha sana sana sana. Tuko hapa kwa muda wa wiki moja, tuna huduma ya kupima pressure, tuna huduma ya kupima uzito. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tunategemea wananchi mtakuja kwa wingi sana, kwa sababu tumewasogezea hii huduma katika eneo hili ili muweze kupata elimu hii ya bima ya afya. Karibuni sana.
Naitwa Mwamvua Omari Chambega, ni afisa wanachama kutoka ofisi ya mkoa wa Kigamboni. Tuko hapa katika eneo la stendi la Feri kuwaelimisha wananchi kuhusu bima ya afya. Tutakaa hapa kwa muda usiopungua na usiozidi siku 9. Huduma tutakazozitoa hapa ni pamoja na elimu, kugawa vifurushi na kusikiliza matatizo kwa wananchi wanayokutana nayo kuhusu bima ya afya. Hatutakuwa hapa stendi tu peke yake, bali tutakuwa katika maduka ya karibu yanayozunguka mitaa ya Feri, lakini pia tutakuwa ndani ya Pantoni siku ya Jumanne na Jumatano kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wanaosubiri kuvuka na Pantoni kwenda ofisi za mjini. Karibuni sana wananchi wote. Bima ya afya, suluhisho la matibabu yako.
Wananchi popote pale ambapo mtatusikia na popote pale ambapo mtaona banda letu, msisite kutufikia. Tunawakaribisha kwa ajili ya nyinyi kupata elimu na hatimaye muweze kujiunga na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya.
Kwa majina naitwa Vitus Desdeli, ni afisa mtendaji wa mtaa wa Feri. Kwanza ni washukuru NHIF kwa kuona umuhimu wa kuja kujumuika na wananchi wa mtaa wa Feri, kata ya Kigamboni, manispaa ya Kigamboni. Pia ni washukuru kwa kutuletea tawi la NHIF Kigamboni, kwa sababu wananchi na watumishi kwa ujumla ambao ni wanufaika wa NHIF walikuwa wanatumia muda mrefu kutoka Kigamboni kwenda matawi mengine ya Temeke, ya Posta. Kwa hiyo ikawa inaonekana kama ni changamoto kwa wananchi. Lakini pia tuwapongeze kwa kuwafikia wananchi hasa wa mtaa wa Kigamboni na Feri kwa ujumla, kwa sababu tumeona ni wananchi wana mwitikio mkubwa wa kuja kujiunga na hii huduma ya NHIF kama Mheshimiwa Rais anavyoelekeza, iwe ni bima kwa wote. Lakini pia ninawasihi wananchi wa Kigamboni na mtaa wa Feri, kwa sababu leo ni siku ya kwanza ya uzinduzi na watakuwepo hapa kwa siku 9. Kwa hiyo niwaalike, niwahamasishe na tutaendelea kutoa hamasa kama viongozi wa serikali za mitaa ili wananchi wafike hapa kwenye vibanda hivi vya, watakuwa Feri, watakuwa pale kwenye pantoni, matangazo yatakuwepo kwa wananchi waje wajiunge kwa ajili ya kupata huduma za afya.
Kwanza mimi ninashukuru hapa nilivyofika leo na kukuta hiki kitu mmekeka hapa. Mimi binafsi nilikuwa sijui kama kuna ofisi ya bima ya afya katika wilaya yetu ya Kigamboni.
Naona maanake ulikuwa ukitaka bima ya afya wengi walikuwa wanavuka wanakwenda, mwingine anakuelekeza sijui nenda Kinondoni, mwingine nenda wapi. Lakini nilipofika nilipokuta hapa, kwa kusema kweli nimeshukuru. Nimeshukuru kwa sababu haya mambo ya jamii yanataka yafike karibu na jamii. Na ukiangalia wilaya yetu ya Kigamboni ni wilaya mpya ambayo sasa hivi ndio kwanza inachipukia. Basi vitu kama hivi ni vizuri sana kwa wananchi wa Kigamboni kuweza kutusaidia. Mmefanya jambo jema sana kutuletea hii bima ya afya huko Kigamboni.
Habari, kwa majina naitwa Miski Khalid Suleiman, ni mkazi wa Kigamboni. Kwa mimi bima ya afya ina umuhimu kwa sababu inarahisisha maisha ya kila Mtanzania. Haina haja tena ya kusimama reception kusubiri masuala ya malipo. Alafu pia kuna baadhi ya matibabu mtu labda anapata mgonjwa kwa wakati huo, hayo magonjwa anashindwa kuafford price yake, lakini kupitia bima ya afya inarahisisha. Kama kitu ambacho utakiwa ufanye ni pesa labda 200,000, 300,000 hiyo huduma, lakini kupitia bima ya afya utakapolipia ita minimize ile cost. Hata kama hauna pesa kwa wakati huo, bima ya afya itakava kila kitu. So ni nzuri.
Kiukweli bima ni muhimu kwa afya zetu, kwa sababu kuna muda unaumwa afu unakuwa huna chochote, hata mzazi wako anakuwa hawezi kuchangia chochote. Kwa hiyo ile bima inasaidia. Hivyo cha kufanya ni kwenda tu hospitalini, kwenda nayo basi unapata matibabu yote.
Bima ni muhimu sana kwa mtu ambaye anayo, inamsaidia. Kwanza kabisa mtu anaweza kaumwa ghafla, maana magonjwa yanakuja tu. Kwa hiyo unaweza ukaumwa ghafla afu ukawa hauna pesa, unaenda hospitali unatibiwa ukiwa na bima. Lakini yule ambaye hana bima ameumwa ghafla afu hana pesa, inakuwa ngumu kupata huduma. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku mtu anaweza akafa kisa tu alikosa bima. Kwa hiyo bima ni muhimu sana, inatusaidia kusave pesa. Kwa hiyo kama mtu unakuwa huna pesa alafu una bima, umeumwa ghafla, unaenda hospitali unatibiwa.
Oya mwanangu, acha nikusimulie. Kuna siku tumbo liliniuma kinoma, ikabidi nishuke pale hospitali moja mjini hapo. Kufika mapokezi, nikamkuta dada, kaniuliza maswali kibao. Mwisho kaniambia kalipie pale. Kucheki wale, sina kitu. Nikawa na mawazo mzee. Kucheki pembeni, kamuona mwamba ana bonge la bandeji, ila ana amani kinoma. Sijakaa sawa, mwana mwingine katoa kadi kampa dada. Ikabidi kwanza niangalie chumba kizima, nikaona kila mtu ana amani huku ameshika kadi. Mara nasikia dada ananiita kaka kaka, nikageuka, ikabidi nimuulize dada, mbona hao wote ni wagonjwa lakini wana amani? Akaniambia, unaona wote hao wana kadi ya bima ya afya ya NHIF na walikata kabla ya kuugua. Mwanangu, nikashangaa kinoma, nikawaza kumbe ningekuwa na kadi ya bima ya afya ya NHIF ningeingia kama mwamba. Wakati nashangaa, dada akanishtua, oya oya, nenda kalipie. Da, mwanangu, kumbe kadi ya NHIF ndio kila kitu.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.